Mnapopokea Ekaristi Takatifu, mtambue kwamba mna wajibu. Baada ya kupokea Ekaristi Takatifu, mna wajibu wa kutimiza yale ambayo Kristo ameagiza, yaani kuwa na upendo usio na masharti, kuwa na upendo usio na ubaguzi, kuwatumikia watu kwa unyenyekevu. Kuwatumikia watu kwa unyenyekevu. Hivyo kama tulivyosikia kwenye Injili kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Maana yake tunatengeneza muungano wetu na Kristo.